Ndipo neno linanijia na kuniambia. Tunasoma mara moja katika kitabu Samueli wa pili sura 11 mstari wa 19 mpaka 27. Neno la Mungu linasema, akamwagiza yule mjumbe akisema, ukisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakuambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubesheti? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata kafa huko Tebesi? Kwani kukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao walitushinda wakatutokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni. Wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula juu kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe mtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo hili alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Mungu atusaidie na Mungu atusamehe sana. Hili neno ambalo Bwana amenipatia nizungumuze na watu wake linakusudia linaonyesha kwa ajili ya Daudi namna alivyo lenga kuifunika dhambi yake ambayo alikuwa ameitenda. Lakini sasa katika hali ya kufunika funika dhambi kama hivi wachungaji wa leo wanavyofunika dhambi, wakijua hapa tumekosea kabisa, lakini wanajiundaunda tu, wanajifunika funika tu, wanaji encourage tu, wanajifariji fariji kwamba hatuwezi kutubu, sisi ni wachungaji, hatuwezi kurekebisha mambo wala kutubu, huku wakijua kwamba Mungu atashawishika na uchungaji wake. Wao hapana. Mungu anataka wakubwa kwa wadogo tukiri na kutengeneza maovu yetu na kuyaacha. Ikiwa kama Mungu aliweza kumdhuru Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, tena yeye ndiye alimuweka, lakini kwa sababu Daudi alikosea, akataka kuisitiri dhambi yake na kuifunika funika, kaifukia fukia ile dhambi. Bwana ambaye hafichwi neno akatuma mjumbe wake Nathani kwamba aende kumwambia Daudi kitu ambacho amekifanya Bwana hajafurahishwa nacho, pamoja na ukubwa wake, pamoja na utawala wake, pamoja na mamlaka yake, pamoja na cheo chake. Bwana hakutishika na cheo cha Daudi. Ndipo akamtuma Nathani kama hivi yuko anatutumia na sisi kwa ulimwengu wa leo, ili kwamba tuseme na wachungaji, ili kwamba tuseme na wachungaji wamoja ambao wameshaacha mstari wa Mungu. Lakini kama Ukitazama hili neno, Daudi alikuwa mjanja sana, akataka kufunika funika aibu, akataka kujifariji fariji ili dhambi yake ifichame, ili wasimgusie kwenye dhambi yake. Lakini Mungu asiyetishika na vyeo vya ulimwengu akapekua kabisa hilo jambo ambalo Daudi alifukia kwa kutaka kuwatuma watu kwamba waende wamuangamizishe Uria ambaye alikuwa hana hatia yoyote. Ndivyo wachungaji nao mnavyoonekana kama vile Daudi alivyofanya jambo hili. Bwana anawaona kwamba kondoo zake zinafananishwa kama vile Uria alivyouawa bila kosa, bila hatia yoyote. Kondoo za Mungu mnaziongoza hazina hatia, lakini mnaziibia, mnazinyoa manyoya, mnazinyonya, mnazikula. Bwana anagazibika. Kwa sababu ya nini? Munatumia vyeo vyenu, munatumia madaraka vibaya. Mungu aliwapatia madaraka na mamlaka ili muzitumikishe vizuri kwa kuongoza kundi la Mungu, lakini mumetumia madaraka yenu na kuzila kondoo na kuziangamizisha kondoo ambazo hazina hatia. Ndivyo hivyo Bwana amesema nami kupitia hili neno kwamba niseme kwa ajili ya hawa ambao wanaonekana kama vile Uria ambaye alikuwa hana hatia. Hivi ndivyo Bwana naona Wakristo wengi wamechinjwa na wachungaji, wameibiwa, wamechinjwa kabisa kama vile Uria alivyouawa, hakukuwa na hatia. Lakini kwa sababu mamlaka ya huyu Daudi yakasababisha kuuawa kwa mtu asiyekuwa na hatia. Bwana asiyekaa kimya, Bwana asiyetishika na vyeo, akamtumia Nathani kwamba aende kumuonya Daudi. Kiongozi naye nisikia, ikiwa kama wewe ni kiongozi wa kanisa wala wa kundi fulani, usikie hili neno ili utetemeke mbele za Mungu, utubu na kukiri vilivyo, utasamehewa. La sivyo, Bwana anakuja ili kwamba uweze kukupatia malipo yako kwanza hapa chini ya jua, mengine sasa mbinguni itakuwa njo finale. Lakini tumesoma neno la Mungu namna waliweza kupitisha pitisha wakiepusha epusha kwamba sasa Moabu akamwambia huyu mjumbe kwamba ukamwambie Daudi, lakini anajua Kenya analenga. Watumishi wa leo nao wako wanafanya matabia zingine zingine chafu wakitumia vyeo vyao, lakini lengo ni kutaka kwamba kuliko kuingiza kundi mbele za Mungu, kuliko kuliingiza kundi, kuliko kuingiza kondoo kwa ufalme wa Mungu, lakini wako wanalipatia madubu, ndiyo kuziangamiza, ambako kumefananishwa na huku ambako Daudi naye na mwenzake walifanya ujanja na utaalamu, wakapitia vyeo vyao, wakapitia madaraka yao na mamlaka waliokuwa nayo, wakaanza kusema ya kwamba je, haukuona ya kwamba huyu ambaye alilengwa, mlengwa alikuwa ni huyu Uria, ndiye alikuwa mlengwa. Lakini katika ule mlengwa wengine walifia ndani ambao walikuwa nao hawana hatia kama vile Uria naye. Lakini sasa tamaa ya Daudi ndiyo yenye naiwaingilia na wachungaji sasa kwa leo. Yaani wanamtaka mke wa Uria. Mke wa Uria ni haya matumbo zao. Ndivyo Bwana yuko anaona kwamba kiroho munafananishwa na mfalme Daudi aliyetembelewa na tamaa mbaya, na ninyi munaonekana kiroho wachungaji ambao wako wanakula kondoo, wanafanya mambo mabaya kwa kundi, wanafananishwa na hili jambo ambalo tumelisoma hapa kwamba mfalme akatumia mamlaka, lakini lengo ilikuwa ni kwa mke wa Uria aweze kumtwaa, na kweli alihakikisha akamtwaa. Mungu yuko naona kiroho. Wachungaji wengi wanaonekana kama hivi Daudi alivyofanya ujanja. Wanafanya mahubiri ya ujanja ujanja, wanatoza kama vile wanatoza mitoro kwenye siasa, wanatoza mapesa, wanakaba Wakristo shingoni, toweni, toweni, toweni. Sasa wao wachungaji wakiambiwa watowe, wanafunga ngumi, hawataki wao kutoa, lakini wanataka kondoo zinyonywe watowe. Kama mchungaji atasafiri, anasema kondoo leteni mapesa, kusanyeni mapesa.
Sasa Wakristo, ndani ya Wakristo kukiwa ambaye anataka kusafiri wala anapatwa na tatizo fulani ambalo linahitaji pesa, kwa sababu hiyo wachungaji wao wanasema kondoo, piga magoti tukuombee, kana kwamba magoti yeye hawawezi kumwambia pige magoti wamwombee kwa hitaji lake. Hitaji likifika kwa kondoo, wachungaji wanasema tumpige magoti tuwaombee. Lakini hawawezi kugusa kwenye ghala la kanisa wala kwenye mifuko yao ili wachangishe waweze kusaidia kondoo. Lakini ikifika kwa zamu yao, hitaji la wachungaji, nataka kusafiri, wanataka kufanya mambo yao, wanasema kondoo tozeni, mtoze, wanatoza mahela kwenye kondoo. Lakini kwa kondoo wanamwaga maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini sasa kama unamwaga maombi kwa wale wa Kristo, wao nao usiwaambie kwamba wakumwagie maombi wakati unahitaji fulani? Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, kamateni mfano kwa Yesu Kristo. Yesu alituachia alama ya upendo kwa ajili ya kundi. Bwana tusaidie sana. Mlengwa ni mke wa Uria, lakini wanapiga makona, wanapiga shortcut, wanahubiri mahubiri ambayo tu yanafanana na tamaa za mili yao, ili wajikusanyishie mapesa, ili wazidi kuumiza kondoo, ili wazidi kuumiza kondoo za Mungu. Na huku shetani anawashtaki tena mbele za Mungu kwamba Bwana, angalia, acheni kuumiza kondoo za Mungu wachungaji. Takeni sana kuliongoza kundi bila ukali, bila ubabe, bila kuumiza. Najua kwamba neno la Mungu linasema kwa ajili ya huyu mchungaji ambaye anataka apewe mshahara. Neno la Mungu liko wazi, lakini acheni kutapeli watu kwa njia za tamaa za mili zenu, maana Bwana ameona mumefanana na mfalme aliyemuua Uria kwa ajili ya mke wake, na ninyi mko mnauisha kondoo kwa ajili ya tamaa za pesa, tamaa za mili yenu. Mnaacha neno la Mungu namna limetuambia kwa ajili. Sasa mnaanza kutembelea tamaa zenu za mwili, mnaanza kufukia mistari mimoja, mnaifunika, hamtaki isemwe, mnarukaruka mistari, yani mnafanya mambo ya ujanja ujanja kwa neno la Mungu. Bwana anakuja, maana amesema kwamba mwenye atapunguza neno lake atapata adhabu, na mwenye ataliongeza neno lake vivyo hivyo atapata adhabu. Lakini Bwana akitazama katika kanisa, katika hawa wachungaji wengi sana wako wanatumia Biblia kwa tamaa za mili yao, kwa kujinenepeshea matumbo zao, kwa kutaka kufilisi kundi, kwa kutaka kufilisisha kondoo. Na hiyo siyo kazi ambayo Bwana Yesu alitutumia tuje kufanya, bali alitutuma tuweze kulichunga kundi, tukijua namna Paulo alivyosema wazi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 9 13 hadi 27. Inasema wazi sana, mtumishi anastahili nini? Anastahili mshahara. Lakini sasa wengine wachungaji wasiotulia wako wanapitisha mpaka, hawa ndio Bwana anagazipikia. Lakini wale ambao wako katika mstari wa Mungu, Bwana atakuja naye awainue, awape kipato, awape kama vile alivyoambia Petro wakati aliuliza, Bwana, sisi ambao tumeacha vyote na wote tutapokea nini? Bwana atakuja na nyinyi awapatie 100 kwa 100 na kisha uzima mwingie. Lakini hawa ambao waliliongoza kundi la Mungu bila utaratibu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuhakikishia Mungu anakuja kukupatia na wewe kipigo chako. Tunasoma mara moja Wakorinto wa kwanza sura 9 mstari wa 13 tutafikisha kwa 27. Neno linasema hivi: hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja Wala siyaandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yeyote abatilishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifu, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao wafanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana tusaidie sana na Bwana tusamehe. Tumesikia neno la Mungu liko wazi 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 sana kwamba mtumishi anayetumika kwa injili anastahili kula kwa injili, lakini wengine sasa wamepitiliza, wamepitiliza. Hiyo njoo shida, hiyo njoo hitilafu. Lakini neno la Mungu liko wazi, anayehudumu kwenye madhabahu anapaswa kula madhabahuni. Anayetumika kazi ya injili katika injili apate kipato, kwa sababu yuko radhi kupata pato. Lakini sasa shetani ameingiza ujanja humo jamani, watu sasa wanapitiliza, na hiyo kupitiliza ndio Mungu hataki. Mtumishi wa Mungu Paulo amesema wazi kwamba alijitoa kwa hiari. Kuko wenyewe walijitoa kwa hiari, lakini sasa kwa ulimwengu wa leo hakuna mwenye anajitoa kwa hiari. Akiona mahali anasali au anaona wengine wanapiga masadaka na mapesa, naye sasa ndo mumeona makanisa yamekuwa kama vile viwanda. Yaani makanisa yamekuwa kama vile maduka, yamekuwa kama vile biashara. Kwa sababu gani? Akiona wenzetu hapa wanapata ulaji, sasa naye ana create njia za kuanza naye aanze kanisa lake. Ndiyo maana utamkutana yule ambaye alitoka kwa ile tawi, kashaona jinsi wachungaji wanaiba, wanafanya mambo ya ufisadi, Naye akienda kujenga kanisa ameenda tayari ameshaumwa. Tayari yule ambaye atakwenda kujenga kanisa mahali amekwenda ameshakuwa na sumu. Sasa ile sumu ambayo alienda anaingoa na kuiopoa hapo alipotoka kanisani, akienda kwingine atafanya mambo machafu, atafanya vituko vya ajabu, kwa sababu mahali alingoleka, alingoleka na mzizi mchungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa walio wa hiari, wanaojitoa kwa hiari kama hivi Paulo ametuambia kwa ulimwengu wa sasa ni wachache sana. Utaona kila mwenyana anakuja ni kutoza hela, ni kutoza pesa. Akihubiri mara tatu mara nne, anaona anakusanya watu 50, basi anacharuka naye, leteni leteni masadaka. Sijasema kutoa sadaka ni vibaya, hapana, lakini za kupitiliza mpaka kondoo munazichuna. Bwana Yesu atusaidie, atupatie kutulia na kuridhika, atupatie moyo wa kuridhika na kusubiri Bwana aje atupatie. Angalia jinsi Paulo alitumika, akajitolea mwili wake ili kwamba awalete wengi waje kwa Yesu, lakini wengine wanajitoa ili waangamize ambao wangekuja kwa Yesu, wanawachuna kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo anatuambia ya kwamba yeye katika wale ambao walikuwa hawana sheria alijifanya naye kama hana sheria, mradi tu awavute watu waje kwa Yesu. Jamani, jamani, Mungu atupatie walio na moyo kama huu wa Paulo, kwa sababu alikuja kuona yote ya ulimwengu ni ubatili mtupu. Hata kama wanakusanya hizo hawariziki, hata kama wanaendelea na kuchuna kondoo za Mungu, lakini hawajarizika tangu walianza kuzichuna kondoo za Mungu. Kwa sababu Paulo anasema ya kwamba katika Wayunani alijifanya kama Myunani, mradi tu awalete watu waje kwa Yesu. Lakini utakutana wengine wanaigeuza injili kwamba anaenda kilabuni, eti kama vile Paulo alisema anaenda kilabuni achangie pombe pamoja na wenye kunywa pombe. Hapana, hapo umekosea ndugu mpendwa, umebadilisha neno la Mungu kama vile shetani alivyolibadilisha kwa Yesu. Neno la Mungu alijakwambia kwamba uende ukunywe pombe pamoja na wanywa pombe eti utawaokoa. Hapana. Kuko wengine wako wanainterprete, wanatafsiri Biblia vibaya kwa tamaa za mili yao bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ati kwa wanyonge na alijifanya kama mnyonge, mradi tu ni wahubirie wengine injili takatifu ya Yesu, ni walete kwa Yesu. Sasa wewe mpendwa, unafanya injili gani ili uwalete watu kwa Yesu? Je, unawatapeli watu? Hiyo ndio kuwaleta watu kwa Yesu au ndio kuwaangamiza kundi la Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana.